Katika taarifa iliyotoka kwa vyombo vya habari, Mheshimiwa Ndugai amesema ameandika barua kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kujiuzulu nafasi hiyo kwa uamuzi wake binafsi na hiari kwa maslahi mapana ya taifa. Aidha, Mheshimiwa Ndugai amesema nakala ya barua ya kujiuzulu ameiwasilisha kwa katibu mkuu wa bunge kwa ajili ya hatua stahiki kwa mujibu wa katiba ya nchi na sheria nyingine husika ili kuwezesha mchakato wa kumpata spika mwingine kuanza. Hatua kujiuzulu kwa Mheshimiwa Ndugai imefuatia baada ya kupata shinikizo kutoka kwa viongozi mbalimbali wa chama tawala kutokana na kauli ya kutofautiana na Rais Samia Suluhu Hassan kuhusiana na swala la mikopo. Masaa machache kabla ya Mheshimiwa Ndugai kujiuzulu, mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Dodoma Billy Chidabwa aliyemwomba Spika Ndugai apumzike kwani kuendelea kushika nafasi hiyo ni kuweka doa ndani ya serikali na jamii kwa ujumla.
Kasi hii hauendani nayo baba. Tunatambua mambo mengi uliyoyafanya ndani ya bunge letu, tunatambua mchango mkubwa uliotuletea ndani ya nchi yetu. Tunatambua sana baba, tunaomba upumzike ili tukukumbuke kwa mema. Kuendelea kukaa hapo baba, tutasahau mema uliotufanyia. Kwa kweli nazungumza haya kwa masikitiko makubwa, kwa sababu tunakuheshimu, tunakupenda, lakini mama tunamheshimu zaidi. Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa tunamheshimu zaidi, na tutalinda heshima yake kwa gharama yoyote. Na huo ndio utamaduni wetu wa Chama cha Mapinduzi. Na sisi tupo kama sehemu ya vijana ambao tunaokwa, ikimpendeza Mungu, kuwa sehemu ya kulisaidia taifa letu. Tumeona tusikae kimya. Ukimya wetu ulikuwa ni kutafakari, kumuomba Mungu atupe hekima, tuje na maneno sahihi ya kuzungumza. Kukuomba kwa unyenyekevu mkubwa sana baba, upumzike. Tunaona kuendelea kukaa hapo baba kutatufedhehesha, kutatutia doa, kutaondoa historia nzito iliyotukuka ndani ya mkoa wetu, sio tu kabila lakini taifa kwa ujumla.
Itakumbukwa kuwa katika siku za hivi karibuni kumekuwa na mvutano baina ya spika wa bunge pamoja na serikali baada ya kuonyesha kutoridhishwa na kiasi cha fedha shilingi trilioni 1.3 cha mkopo kutoka shirika la fedha duniani IMF ambazo zilikopwa kwa ajili ya kuendesha miradi ya maendeleo. Hata hivyo, hivi karibuni Mheshimiwa Ndugai alijitokeza mbele ya waandishi wa habari kuomba radhi kutokana na kitendo alichokifanya, lakini shinikizo la tuhuma kutoka viongozi wakuu wa nchi pamoja na chama liliendelea, hali ambayo imesababisha ajiuzulu Januari 6, 2022.
Kwa hiyo binafsi yangu, popote pale ambapo nilihisiwa kama labda kwa namna moja au nyingine nimetoa neno la kumvunja moyo rais wetu na akavunjika moyo, nitumie fursa hii kupitia kwenu kumuomba radhi sana Mheshimiwa Rais na kwa Watanzania wote katika hali kama hiyo. Haiwezi kutokea, haitatokea, na si rahisi jambo kama hilo kutokea. Mheshimiwa Rais ndio kiongozi wetu mkuu, tumuheshimu. Peke yake hataweza, tumsaidie, kwa sababu kwa pamoja tunaweza kwenda mbali zaidi. Mtawasikia wabunge, nasema hawajaja, mtawasikia wabunge wako na rais, na sisi wote tunatekeleza sera za Chama cha Mapinduzi na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hatugombani hata siku moja, lakini watu wapo, watu ambao wangependa kupita katikati na kutusambaratisha.
Na hapa inanikumbusha hadithi moja. Kuna mtu mmoja wise man wa makamo, nilipotwishwa huu mzigo akanitafuta, alivyonipata akanambia, mama, nimekuja kukupa hongera lakini pole. Nikaambia napokea. Akanipa mawaidha mengi, akanambia lakini nataka nikwambie, atakaye kusumbua kwenye kazi yako na uongozi wako ni shati ya kijani mwenzio, wala si mpinzani. Huyu ndio atakaye kusumbua. Mpinzani atakutizama unafanya nini. Ukimaliza hoja zao hawana maneno, lakini shati ya kijani mwenzio anayetizama mbele mwaka 2025 2030, huyu ndio atakaye kusumbua.
Nataka niwaambie ndicho kinachotokea. Ndicho kinachotokea. Kwa sababu huwezi kufikiria mtu mliyemwamini, mshika muhimili, ende akasimame aseme yale. Ni stress ya 2025.
Natoa wito kwa wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na Watanzania, tuache majungu. Tuliapa kwa Chama cha Mapinduzi kwa kusema nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Sasa hizi fitina, majungu, roho mbaya, kuharibiana vinatoka wapi?
Kutoka jijini Dodoma ni Mifusnigim Galafon.